Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia tumeweza kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Waislamu tumewajibikiwa kuweza kufunga mwezi huu. Funga ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Aliulama alfiqh wanasema asomu wajibu ala kulli muslim, kwamba funga ni wajibu kwa kila Muislamu, aqilun, mwenye akili timamu, balighu, aliyebalighe, sahihu, mzima wa afya, muqimu, mkazi wa mji. Kwa hiyo tunaona kwa mtu ambaye Muislamu ni mtimamu wa akili, lakini pia amefikia umri wa kubalighe, lakini pia ni mtimamu afya, yani akawa katika hali ya afya njema, amewajibikiwa kuweza kufunga. Na Mwenyezi Mungu analithibitisha hilo katika Sura al-Baqara pale aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga kama vile walivyoweza kulazimishwa wale watu ambao walikuwepo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu tunaona katika aya hii kumbe anaonyesha sababu kubwa ya kutulazimisha Waislamu tuweze kufunga ili aweze kutupeleka katika swala zima la uchamungu. Hilo ndio lengo kubwa. Na kuna aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameelezea katika hali ya kuweza kuonyesha uchamungu. Moja katika aya hizo akisema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ndio wale wa watu ambao wamefaulu. Lakini pia akasema wal aqibatu litaqwa, mwisho mwema utawathibitikia wale watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akaelezea mpaka kuonekana umuhimu wa mavazi ambayo tunaovaa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, pamoja na mavazi ambayo tunavaa mavazi mazuri tunapendeza, lakini akasema walibasu taqwa dhalika khairu, vazi la uchamungu hilo ndo vazi lililokuwa bora. Kwa lengo ya funga ili tuweze kupata uchamungu aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala, na tukishakuwa wachamungu ndio tayari tutafaulu katika maisha yetu ya kidunia na kesho akhera, ili akhera sasa Mwenyezi Mungu akatupe pepo ambayo ameiahidi, ambayo anasema uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo Mwenyezi Mungu hajaiandaa kwa mtu yoyote zaidi ameiandaa kwa watu ambao watakuwa ni wacha Mungu. Ndugu zangu, kwa nitumie fursa hii kuwahusia Waislamu wenzangu pamoja na kujihusia mimi mwenyewe, tufunge vyema mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili tupate kheri nyingi ambazo ziko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia funga, ndugu zangu, ni neno ni asili ya Kiarabu. Kilugha al-imsak ni hali ya kujizuilia. Ndio maana leo hii utasikia kuna baadhi ya watu anakwambia halali kitandani, amefunga, au amejizuilia jambo fulani, anasema afanyaje? Amefunga. Wa istilah, lakini wanasema al-ulama al-fiqh, sheria yake al-imsaku min al-muftirat, ni kujizuilia na yote ambayo yanatengua au yanafunguza funga, min tuluu al-fajr ila ghurubi shamsi, kutoka kuchomoza kwa jua, kutoka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa ni wahusia Waislamu, kwa wale ambao wanajua kufunga ni ile hali tu ya kushinda njaa na kwa chakula na kunywa. Hapana, funga ni ibada, na kama ibada imewekewa utaratibu na sheria. Kwa wajibu, ndugu yangu Muislamu, tudumu katika taratibu na sheria ambazo Mwenyezi Mungu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza. Lakini kama tutashinda njaa na tukaacha kunywa, tukaamini basi tupo katika funga, afu tukafanya mengine ambayo yanatengua funga, somo zetu bado zitakuwa zina mashaka. Kwa inshallah tudumu katika sheria na taratibu na sharti za funga ili Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia funga zetu. Na inshallah, kwa sababu Ramadhani ndio tayari imekushaingia, tutazidi kujuzana ni yepi ambayo mwenye kufunga anatakiwa aweze kuyafanya na ni yepi ambayo mwenye kufunga hatakiwi kuweza kuyafanya, na kama atayafanya basi funga yake itakuwa imeharibika. Lakini pia tutatizama watu ambao wamehalalikiwa kutokufunga, yepi wayafanye, na watu ambao Kutakiwa wakafunga kabisa, yepi wayafanye? Hayo yote tutakwenda kuyatizama inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, akitupa afya na uhai, kwa sababu Ramadhani ndio imefika, tutazidi kuelezana kwa namna moja ama nyingine. Kwa uchache haya niseme nikutakieni Ramadhani karimu. Allah atujalie afya, atufanyie sahala, atukinge na kila aina ya shari, mabalaa, ili tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ya salama na amani. Kwa uchache hayo niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.